What are you doing at this hours of night?
Ndio kusema hujanimisi au?
Nimekumisi.
Liam, nimemisi vitu vingi sana kutoka kwako. Naomba hili swala tukalizungumzie chumbani.
Zai, uliniacha na ukaenda kuolewa na mwanaume mwenye pesa. Mimi uliniita Mario na ukaniambia sina uwezo wa kukuhudumia. Imekuwaje tena leo uko hapa?
Ndio kusema unipendi au?
Nakupenda Zai, ila sasa hivi wewe ni mke wa mtu na mke wa mtu ni sumu.
Acha hizo. Basi tuje chumbani, mimi nimekumisi sana.
Zai, ukitaka mimi na wewe turudi kama zamani, nenda kadai talaka. Ukishapata talaka, mimi na wewe tutarudiana kama zamani.
Babe, hii kitoto malaya kinatafuta nini ndani kwako?
Sikiza nikwambie, we mtu mzima ovyo usiojielewa. Koma kuniita mimi malaya.
Oh, come on, baby girl. Come on, baby girl. Mimi siwezi hata kubishana na wewe. Mchafu kuoga, usiyejua hata kuosha kwa palako. Baby, unajua mimi mwenzako nimekumisi na hasa nimemisi mchezo. Unajua nini? Nahitaji ukanipe vitu vizuri, vitamu. Ni enjoy nafsi yangu.
Nimechoka kuamka na maumivu, nimechoka kuuliza kwa nini mimi. Kila siku ni vita nisiyoishinda, na hakuna anayesikia kilio changu. Ninacheka mbele ya watu, lakini ndani ninavunjika. Usiku.
Vipi mzee, una changamoto gani?
Nahitajika kafara ndugu yangu. Na mwanamke wangu imekuwa ni changamoto sana kumtoa kafara.
Kafara? Sasa itakuwaje?
Hapa natakiwa kupata damu ya mtoto mchanga ambaye bado hajatimiza siku moja tangu kuzaliwa kwake. Na wewe una uwezo wote ule wa kunisaidia mimi, na maana bado hujatimiza agano lako la kulala na dada yako.
Asante sana Neli, kwa maana bila wewe leo ningekuwa nimeshakufa.
Fanya utimize kafara yako. Sio kila siku nitaweza kukusaidia. Prince, fanya utimize agano lako la kulala na dada yako. Umeona kilichomkuta rafiki yako? Kila mtu ana masharti tofauti. Unajua hii hali itakayokukuta sharti lako ni lipi?
Kitanitokea nini kama nisipotimiza? Ni masharti gani hayo nahitaji kuyajua?
Prince, niachie. Okay. Unahitaji kulijua hilo sharti eh? Kama utashindwa kutembea na mdogo wako, basi utaoza mwili mzima. Na ili urudi katika hali yako, inatakiwa kuingiliwa na wanaume 10, tena mashababi.
Nilipata kila kitu kwa njia ya haraka, nyumba kubwa, magari, pesa nyingi mikononi, lakini moyo wangu bado upo giza.
Prince, usio muda wa kulia. Nadhani umejionea kilichotokea. Kwa hiyo inatakiwa tutumize masharti yote ambayo tumeambiwa. Bila hivyo hatuwezi kutoboa.
Waliniita tajiri, walinipa heshima, lakini kila kicheko kilikuwa chenye woga. Nilijua familia yangu inahitaji mikono yangu, lakini nikakataa, nikata tamaa. Sasa kila usiku ni kama ndoto mbaya. Nilipata kila kitu, lakini sikupata amani. Nilichukulia mali kama kila kitu, lakini kweli kila kitu kilikuwa bure.
Wow. Mke wangu leo umependeza sana.
Nimependeza na nini sasa?
Ulivyosuka mke wangu.
Sawa. By the way, asante kwa kunipa hela ya kusuka. Ila natamani maisha mazuri.
Usijali mke wangu. Mimi napambana sana kwa ajili yako. Na sasa hivi nakuahidi nitakubadilishia maisha. Utakuwa unakula mlo mzuri mke wangu.
Sawa. Lakini mlo pekee haitoshi. Natamani niwe na nyumba nzuri, gari la kutembelea. Kiufupi nahitaji maisha ya kifahari. Alafu nina wazo.
Wazo gani?
Kwa nini usimtafute Prince aliyekuwa rafiki yako kabla hajawa tajiri? Huenda akakusaidia, akakupa hata kazi ya maana.
Mke wangu, ushasema Prince alikuwa rafiki yangu. Alikuwa rafiki yangu kipindi hana pesa. Sasa Prince ana pesa sasa. Rafiki zake wenye pesa wenzie. Mimi sioni cha kunisaidia hapa. Alafu isitoshe Prince yeye amesoma. Elimu yangu mimi ni form 4. Mimi sioni kama anaweza kunisaidia. Na sijui kama atanipa kazi gani mimi ya kuifanya.
Tatizo lako wewe hujiamini. Eh? Kwani elimu kitu gani? Mbona Baba Levo kaishia darasa la 7, lakini naona sasa hivi ni mbunge. Hebu jiamini ili uaminike. Ah!
Nimechoka kuamka na maumivu, nimechoka kuuliza kwa nini mimi. Kila siku ni vita nisiyoishinda, na hakuna anayesikia kilio changu.
Habari za saizi vijana?
Fresh, inakuwaje kwangu?
Ah, salama. Poleni kwa usumbufu. Kuna huyu binti namuulizia, sijui mtakuwa mnamfahamu.
Sura mwanangu mimi sifahamu kabisa. Vipi mwanangu?
Ah, huyo simjui kabisa.
Vipi kwani ana issue gani?
Huyu ni mdogo wangu, nimepotezana naye. Kwa hiyo nipo katika harakati za kumtafuta. Ah, by the way, ingekuwa ni vema kama ningewapa mawasiliano yangu ili pindi mtakapomuona basi muweze kunipigia simu.
Basi fresh, haina noma. Oa mpe mwanangu, alafu mimi nitachukua kwako namba. Simu yangu ipo charge.
Yeah. Ah, kama mtaifanya kazi yangu vizuri, basi jua kuna chochote kitu nitawapea. Kwa hiyo hii kazi sio ya bure, naomba mnisaidie sana kumpata huyu binti. Ni mwenyeji wa mitaa hii, huwaga anapita pita sana mitaa hii.
Hilo limeisha mwanangu. Tukimuona simu moja tu nusu wako.
Aya, nawategemeeni sana.
Maana kwa nafikiri sio mwanangu. Sasa maskani kama hivi unachelewesha. Kuna tamando ile unajikuta unaisha sana. Nasema leo mwanangu kumenona.
Ulikuwa wapi mke wangu? Maana nimekusubiria sana ujue.
Mimi sio mke wako. Naomba talaka yangu niondoke hapa.
Zai, ni kitu gani ambacho wewe unakihitaji sana mimi siwezi kukutimizia? Wewe niambie chochote kile mimi naweza kukutimizia. Mimi nakupenda Zai. Nakupenda sana mwanamke wangu.
Shida sio kunipenda wala kunipa kitu chochote.
Nimechoka kuamka na maumivu, nimechoka kuuliza kwa nini mimi. Kila siku ni vita nisiyoishinda, na hakuna anayesikia kilio changu. Ninacheka mbele ya